Umeenjoy boli?
Nimeenjoy. Cha kwanza namshukuru Mungu aliumba mbingu na ardhi, akaumba mbuzi, akaumba kila kitu.
Hadi mbuzi.
Sasa imeumba na nani? Akamuumba Gwede. Kwanza nilikuwa naomba Tanzania ibadilishe.
Na ulisema mchana kwamba Gwede lazima,
Tulia kwanza, nina furaha. Wamebana afu baadaye wanakuja kubana. Kwanza huyu Gwede nilikuwa naomba kitafute sema hata round about itengenezwe salamu la Gwede liwekwe pale. Hivyo unajua mwanangu Gwede ni mchezaji. Mwenyezi Mungu asante sana. Pointi tatu wametuachia hapa. Hii balaa huyu Gwede ni Ronaldo Dreamer.
bila Gwede msingetoboa.
Wachezaji wa Yanga wote wako sawa. Ila Gwede leo kaonyesha pu. Huyu kipa huyu utakuja kumzika huyu unajua. Nakwambia wamebana lakini wameachia. Mungu wangu, Mungu wangu, hii Yanga inatufurahisha. Sasa oya, Yanga, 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 engineer, JCM, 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 JCM. Nataka niseme kwanza saa 2:15 mida hii hapa naongea kama Baba Rabiat.
Leo
Kuna boli linapigwa kati ya Azam na Simba. Mtoto mdogo huyu ambaye amefeli. Simba kafeli, naweka hadi na hii ahadi iende sasa hivi.
finali mwenzako.
Ndio naiweka leo finali. Hii ahadi itembee sasa hivi kwanza sasa na itekelezwe na serikali yasingilie. Simba akichukua kikombe akakileta hapa, naomba washabiki wa Simba wote wanunue asidi. Asidi.
Unajua asidi wewe.
Hiyo hiyo. Wanunue asidi.
Fanya nini?
Na serikali ile silingilie kabisa alimuhusu. Hiyo asidi wachukue kikombe cha kahawa waichote waniweke mdomoni. Simba, narudiani tena.
Anakusikia Simba kwa nyuma.
Tulia kwanza. Narudia tena. Naachana na hilo. Simba akishika nafasi ya pili kwenye ligi akamtoa Azam Simba mbo. Wallahi nawaambieni ukweli. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue asidi.
Tukunyweshe.
Waninyweshe. Nilikuwa naiomba na serikali asingilie.
Tukunyweshe.
Tulia. Tulia.
Jini, tukunyweshe.
Narudieni tena. Njoo hapa. Wallahi wa billahi, kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu. Simba ni mbovu, hata kandondo kapu anaifunga. Viongozi wa Simba sasa hivi elimu hawana. Wanaburuza timu hawana, wameisha hata hela hawana. Ni bora washabiki wa Simba waende wakapige watu roba, wakanunue, waibe mabeti ya gari, waandamane wapate pesa wasajili, hawana kikosi.
Kwa hiyo asidi nikunyweshe.
Tulia, nakuja kuweka hadi. Narudieni tena. Washabiki wa Simba ndio wanaoharibu timu, sio uongozi. Na Simba kama Simba inabidi wakiwa wanacheza washabiki wa Simba wasije.
Kwa nini sasa?
Ili wao waogope au wao au waende kule wakaandamana wakiwa utupu wa mnyama, mali zinaonekana.
Mbona watu hawaji
Ndio viongozi watasema tunaenda kubaya. Sasa naweka hadi mbele ya huyu.
kama mashahidi?
Hiyo hadi itekelezwe, isipotekelezwa wananiogopa. Simba akishika nafasi ya pili kwenye ligi ya ndani akimtoa Azam, walivyochoka wanacheza tafikiri wanawake waliotoka reba. Shabalala wanunue asidi, wachukue hii asidi wanimwagie kwenye mdomo na serikali isingilie.
Anakukimbia kule lakini.
Ana lolote, Simba imeisha.
Tuzungumzie leo.
Ana lolote, Simba imeisha, kwisha kabisa.
Tuzungumzie leo hapa. Costi walibana lakini mwisho siku.
Leo kama leo, pira la leo limesuru mara ya kwanza, mara ya pili tukaweka. Huyu JKT ndio mara ya kwanza mwisho hata piga pira na mimi. Cha kufanya nilikuwa naiomba hata ile noti ile 1000, yale maneno 1000 atolewe, yaandikwe Gwede. Yale noti ni 1000, 1000 itolewe, yaandikwe Gwede.
Samaki kama shilingi ngapi?
Alichokifanya leo.
Huyu Gwede anafanya mambo makubwa, hakuna mchezaji Tanzania kama Gwede. Ponge la mtu limepanda linakura dude.
Sio Aziz Ki na wanamwagia.
Aziz Ki naye ni namba. Limguu moja la Aziz Ki la kushoto ni sasa na kikosi chote cha Makoro.
Leo umemsahau Aziz Ki.
Aziz Ki yuko vizuri. Sema wameroga we, wakaroga wakaweka vitambaa, wanaacha unga. Lakini nilivyoenda pale kwenye goli nikafanya nikatoa uchawi. Uchawi wenyewe ni mgumu, jini jeusi wameliweka. Naam.
Wanasema kwamba Gwede kafunga kwa sababu alienda kuingiza mpira nyavuni.
No. Kimuona engineer kasajili mtu kamtia saini, ujue engineer kashamuona na degree ya mpira. Gwede ni mchezaji, kaweka goli la haki na atakuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania na tutampa uraia. Gwede kama Gwede, sio mimi nisemeje yani Gwede. Huyu Gwede kama vipi nini upande wa pili zile swala zile zitolewe kwenye shilingi 100, kiweke kichwa cha Gwede kwa shilingi 100.
Kwa goli moja ambalo alifunga leo dhidi ya Costa.
Anatufurahisha Gwede. Anafanya mazuri. Anabomoa kila timu, angalia.
Wanafanya nini? Makubwa. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, naomba Simba ishuke daraja isiwepo kabisa, iondoke.
Sasa mbona kitu ambacho hakiwezekani hicho?
No, watu wajue kuwa mimi sasa hivi nimekuwa trilioni kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Nalijua hilo. Nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu, na wake wawili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na Simba inavyozidi kuwa mbovu, mimi natajirika. Mwenyezi Mungu naomba Simba iwe zidi kuwa mbovu, mimi nipate riski. Simba ikiwa nzuri na nyimwa riski. Naomba viongozi wa Simba hivyo hivyo, akili zenu mbovu, mzidi kuididimiza Simba, mimi nitajirike. Ndugu zangu, wake zangu, ndugu zangu, mkiona Simba inaanza kufanya vizuri, msiniombe hela, nakuwa maskini. Simba inavyozidi kuwa mbovu, mimi natajirika. Nina gari hili, nimenunua bajaji hizi.
Iko wapi hilo gari?
Liko nyumbani, kuna mtu ananiendesha kila siku bajaji, ananiletea 20,000 kwa siku. Leo ndo naenda pale Karume kununua bajaji ya pili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikiwa nzuri, mimi nashindwa kupata maisha.
Leo atashinda kule afu achukue kombe afu
Wallahi wa billahi, mimi naitwa Idrisa Zakaria Kaimba, na hapa ya kwanza, na hapa ya pili, na hapa ya tatu. Wallahi Simba akichukua kombe akalileta hapa, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wanipige mishale ya makalio na serikali isiingilie tena. Hiyo mishale waiwekee sumu ya mamba, wanipige mishale ya makalio.
Ya nini?
Narudia tena, Simba akichukua kikombe akakileta hapa cha Zanzibar, naomba washabiki wa Simba waende kwa Masai waombe mpinde, wachukue zile mishale waweke sumu ya mamba, wanigeuze hivi, wavute wavute, wanipige mishale ya makalio. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani mpaka sasa hivi bado inatuletea amani. Ikifika pale amani iweke pembeni, isiingilie. Niache wanipige mishale ya makalio. Na wasiponipiga mishale ya makalio, wananiogopa, wanatuogopa Yanga. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba basi mnipige mishale ya makalio basi, msiniogope kama mtaleta kikombe hapa. Yanga, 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 engineer, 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 Yanga.
Hauogopi, lakini hauogopi shetani.
Nani? Nina uhakika Simba hawezi kuleta kombe. Simba ni mbovu. Simba imeisha. Itafikia hatua sasa mpaka mama ntilie watavaa nguo. Watavaa jezi mama ntilie.
Ona shetani Benchikha kule kama anapewa mkono kwa heri.
Benchikha ni kocha anapambana pambana, lakini kikosi alichonacho ni kibovu. Saido kazeeka. Acha aondoke pale, anakuja kushuka na nini na nini yake. Kwanza Benchikha tumsajili awe kocha wa pili kwetu huku, apate viela kidogo.
Kwa kule alipokuwepo hapo.
Kule ni kubovu. Na kuambia hata wewe unaweza ukaenda ukawa pale, yani ukacheza pale nani Simba.
Wewe hata wewe utakuwa unaweza.
Yani nasema hivi, hilo ni la mwisho. Watu watausifa kati ya W na M. Stand up comedy, serious comedy ni vitu viwili tofauti. Dunia ni duara, kichwa cha mandamu ni duara. Sio umeelewa hapo? Tofautisha. Simba haina wachezaji, Simba ina maraia, ina raia. Yaani kuna raia na wachezaji. Simba ina raia.
Shukrani sana.
Na mimi